Naam, it's another time and amazing moment cause naamini kila mtu ni mzima wa afya na mishemishe zake zimesonga mbele bila vikwazo vya aina yoyote. Na hiyo ndio shauku ya kila binadamu katika dunia hii ya leo ya kula kwa jasho la kwako. Kama unavyojua kazi yetu ni kukusogezea stori zinazo trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na leo tunaendelea na kuangazia ishu ya msanii wa muziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Rajab Abdul Kahali aka Harmonize au Tembo, na hata ukipenda waweza kumwita Jeshi. Mmiliki huyo wa lebo ya Konde Music Worldwide ni msanii pekee wa muziki wa Bongo Flava anayezungumziwa na anayezungumzwa na kutrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na kiki na vituko visivyoisha kila siku. Inasemekana siku chache zilizopita msanii Harmonize ameachana na mpenzi wake wa muda mrefu na lazizi wake aliyempenda sana na kumzawadia vitu vya thamani ikiwemo Range Rover zote ni mbili, Kajala 1 and 2. Na Harmonize ameachana na mpenzi wake wa muda mrefu na aliyepata kupendwa sana na msanii huyo wa Bongo Flava nikimaanisha Kajala Masanja. Na kwa kweli Harmonize alimpenda sana Kajala kwa moyo wote na kwa nguvu zake zote, lakini mwisho wa siku tumesikia mambo sio shwari, watu wameachana. Harmonize alishawahi kumzawadia Kajala Range Rover mbili, Kajala 1 and 2 ndo majina aliyoipa hayo magari yake. Nikukumbushe tu kwamba penzi la Kajala na Harmonize ni penzi lililojaa ups and downs nyingi sana, kwa kuwa wawili hawa ni watu ambao mara nyingi huexpose mahusiano yao kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, na hatimaye siku ya leo tunakusogezea na kukumegea breaking news kuhusu maamuzi ya Harmonize baada ya kuachana na Kajala Masanja. Ila kabla ya kuendelea na uhondo huu au story hii, tafadhali kama bado hujasubscribe channel yetu pendwa kabisa ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapopandisha taarifa mpya. Tukirudi kwenye story, ukweli ni kwamba kama ni kweli Harmonize ameachana na Kajala, basi ni dhahiri kwamba Harmonize atatamani Kajala amrudishie vile vitu vyote vya thamani alivyompatia kipindi walipokuwa kwenye mapenzi moto moto, na huu ni ukweli usiopingika, kwa sababu wivu huja baada ya watu kugombana. Ndugu mtazamaji wa Bongo News, Harmonize alimpenda sana Kajala mpaka akafikia hatua ya kuchanganyikiwa kabisa, na hata akaamua kuimba nyimbo iwe dedication au nyimbo ziwe maalum kwa ajili ya Kajala. Kwa mfano ule wimbo unaoitwa Mtaje na Nitaubeba ni nyimbo ambazo Harmonize aliziimba kwa ajili ya dedication kwa baby mama wake Kajala Masanja. Ndugu mtazamaji wa Bongo News, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapopandisha taarifa mpya. We are out. Thank you.